Out of the 30 subjects offered in 2023, 12 subjects recorded a significant improvement in performance. These subjects were mathematics, and we thank the teachers for this effort and the students, because for the first time we are actually confirming an improvement in mathematics. The other one was Kiswahili, biology, CRE, business studies, Germany, music, chemistry, building construction, French, and electricity. 14 subjects also recorded a drop in performance. These were English language, Kenya Sign Language, physics, computer studies, history and government. And for the first time, we are seeing a decline in performance in history and government. It is normally done in the afternoon. You can see now that early exposure was missing. Equally, geography used to be done in the afternoon. You can also see there was a decline. Equal agriculture, and some of the subjects here which used to be done in the afternoon, we are seeing a decline in performance. Power mechanics, metalwork, woodwork, drawing and design, and art and design, home science, there was a decline in performance, including Islamic religion. Female candidates recorded better mean score performance than male candidates in 5 subjects, that being English language, Kiswahili, CRE, home science, and art and design. Male candidates recorded better mean score performance than female candidates in 10 subjects, this being mathematics, biology, chemistry, general science, history and government, geography, agriculture, computer studies, and business studies. There were 1,216 candidates, which is 0.14%, who obtained an overall grade A in the year 2023, compared to 1,146,000, which was 0.13% of the candidates in the previous year, that is 2023, 2022. The number of candidates who attained the minimum university entry qualification this year, C plus and above, was 201,133, which was 22.27% in the year 2023, compared to 173,345, which was 19.62% in the year 2022. This is as a result of the application of the new grading system that reduced the number of compulsory subjects required to compute the mean grade. The number of candidates attaining a pass grade D plus and above was 526,222, which is 58.27% in the year 2023, compared to 522,588, which was 59.14% in the year 2022. The national schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, where we had 889 A's from national schools, which was 2.486%, followed by extra county schools, 172 A's, which was 0.096%. Private schools, we had 143, which was 0.221%. County schools, we had 5, which was 0.004%. And the sub-county, and I would like to give an emphasis this, these are day schools which had 7 A's and over, which was 0.001%. Overall, I'm improved by the quality of grades that are coming out of our day schools that produced 283 candidates with mean grade of A and minor and A minor in the 2023 KCSE examination. I urge all stakeholders To invest more in the sub-county schools where more of our learners attend schools. You will also be able to see from the table that sometimes we assume that everybody who goes to a national school gets a university entry, but you can see about 20 of the candidates had a mean of a D minus from national schools. So it is not always the case that anybody and everybody who goes to a national school will be able to make it to a university. And you have seen the miracles and what is being done from day schools. As the Cabinet Secretary, I am also pained by the fact that a large number of candidates, 48,174 or 5.33%, still ended up scoring a mean grade of E in the year 2023 KCSE examination, even after the ministry used a more flexible system of computing the final overall candidate results. I therefore direct the Directorate of Quality Assurance to work with the field officers and teachers to investigate these E grade cases in each county of the country and submit a report to me within 1 month for further action. As a country, we must start interrogating data and evidence to enable us to make critical decisions that could ensure that we realize our return on investment from all the resources that the government puts in the education sector. Now, we come to examination irregularities. As much as we try to minimize, and we were successful in minimizing our exposure and hence the number of irregularities we used to experience there before, we still had a few cases of irregularities. There were a total of 4,113 candidates who were reported to have been involved in examination irregularities in the year 2023 KCSE examination. Of this, we have cancelled results of 4 cases of reported impersonation after completing investigations. The results of the remaining 4,109 candidates who were suspected to have engaged in examination irregularities have also been withheld pending the completion of investigations in their cases within a period of 20 days from today. The Council is empowered in law as provided in the Kenya National Examination Council Handling of Examination Irregularities, Rules of 2015, Legal Notice number 132 of 2015, Rule 8, to withhold the results of any candidate or examination center suspected to have been involved in an examination irregularity or malpractice pending the completion of investigations. It is unfortunate that a few contracted professionals are still insistent on ruining the future of our learners by subjecting them to examination malpractices. 120 contracted professionals were reported to have been involved in aiding examination malpractices. Firm disciplinary action will be taken against such teachers. I also wish to notify the country that the ministry has now set up the National Examination Appeals Tribunal. My chairman and the members of the Education Committee will remember that we had an engagement in this and undertook to ensure that we gazette the members, which we have done in line with Section 40B 2 of the KNEC Act 2012. I therefore urge any Kenyan aggrieved by any process of the Council to seek redress through the tribunal. Accessing the 2023 KCSE examination results. And as I told you last time, we are not having a service provider, so the SMS system, we are not going to have that, but we have a system in place that people will be able to access the results immediately after this. The Council will dispatch the 2023 KCSE examination results to sub-county educational officers for distribution to examination centers Within their regions. Candidates are urged to collect their provisional results from their respective schools, that is examination centers. A candidate can also access the individual 2023 KCSE results online through a link on the KNEC website or directly through the URL https results knec.ac.ke. Let me repeat again. One can directly access either through the KNEC website or directly through the URL https results.knec.ac.ke, and you will be able to get your results. This time round, we have worked with the engineers and the experts, and we are sure that the website and this particular system is working such that Kenyans will not be able to have the kind of inconvenience that we had last time when using a service provider. You will be required to enter your candidate's index number and the names as per the registration data for the 2023 KCSE examination. The results will be available immediately after this exercise. I now declare the 2023 KCSE examination results officially released and wish all the candidates the best in their future academic journey. I also wish all learners, teachers, parents, guardians, and all the stakeholders a happy and prosperous new year 2024. Thank you and God bless you. Thank you, thank you very much.
Ndugu yangu Bwana CS.
Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the First Lady, magavana wetu waheshimiwa, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, Your Excellency, kwa niaba ya wizara yako ya elimu, mimi ningetaka kuchukua hii nafasi kipekee sana kutoa shukurani kwa sababu umekuwa kielelezo, umekuwa mfano kwa vijana wa Kenya wote, kwa sababu tumeona kweli pahali safari yako ilianza, na hii imehimiza sisi umuhimu wa masomo. Masomo hakuna ile ambaye vile unatueleza kila siku ambaye inashinda masomo, inabadilisha mtu binafsi, inabadilisha jamii, inabadilisha nchi. Na Your Excellency, ndio tunashukuru kwa sababu kwa mwaka moja elimu ya Kenya imeshika moto na imeshika laini kwa sababu ya vile umeweza kutuongoza. Your Excellency, hivi majuzi tulitoa mtihani ya KCPE, watoto wetu wa Kenya 1,415,000, na wote, Your Excellency, nataka kuhakikishia ya kwamba tumewaingiza kwa mashule, hakuna yule hata mmoja atabaki nje kwa ile mpango wako wa serikali wa 100% transition. Wengine wataingia day schools, wengine watakuwa county schools, na tuwahakikishie Wakenya, Your Excellency, ya kwamba vile vile hakuna mtoto atakaa nje kwamba pengine iko school fees au iko kitu ingine imekosekana, kwa sababu vile vile serikali yako, Your Excellency, last week ulitoa pesa ambaye ni ile ya capitation imeingia katika mashule yetu ya secondary, katika mashule yetu ya primary to the tune of 31.5 billion. Kwa hivyo hiyo pesa imeingia kwa account ya mashule yetu, walimu wataweza confirm hiyo. Kwa hivyo hatuna shughuli kwamba watoto wetu watakosa kusoma. Vile vile, Your Excellency, tuko na mpango wa bursary, elimu scholarship, watoto kutoka kwa sehemu mbalimbali ya nchi 11,000 Wameweza kupokea hizo bursaries. Vile vile iko mpango, kwa sababu ile pesa inatoka kwa serikali yako, ingine kwa bursary ya waheshimiwa wajumbe, ingine county government, ingine hata women reps. Iko pesa ambaye hakuna mtoto atakaa nje kwamba amekosa school fees. Your Excellency, vile vile tutoe shukurani kwa sababu leo mtihani ya KCSE Form 4 na Kenya ya kwamba watoto wetu walipita mzuri, zaidi ya 200,000 wataenda vyuo vikuu. Vile vile watoto wetu 600,000, ile mpango ulianzisha, Your Excellency, ya TVET institutions, tuko na nafasi ya kutoa, iko pengine kidogo upungufu, lakini nafikiri CEO yuko hapa, hatutakuwa na upungufu, tutahakikisha ya kwamba yote imefanyika, na tunatoa shukurani, Your Excellency. Vile vile, mwaka huu umetoa bilioni 12 ambaye itashughulikia ujenzi wa madarasa ya junior school kwa sababu ya mwaka ujao ambaye tutakuwa na level 9 ili tuwe tumejiandaa kikamilifu, Your Excellency, na tunatoa shukurani kwa hiyo, na vile ulituagiza ya kwamba tuungane na kushirikiana na waheshimiwa wabunge katika 290 constituency, tumefanya hivyo na pesa ingine tumetuma kwao ndio tuweze kutekeleza ile mipango kulingana na vile mipango ya serikali iko. Kwa hayo, Your Excellency, ningewasihi na kuwauliza jameni, tusimame tumkaribishe na makofi His Excellency the President of the Republic of Kenya. Tumkaribishe His Excellency tafadhali. Asante, asante. Karibu, Your Excellency.
Asante sana, waziri. Tafadhali tuketi chini. Viongozi wote wenzangu na wananchi wa hapa Kamagut na Turbo na Uasin Gishu, hamjambo? Biikab Kamagut, chamgei. Oamune? Bwana Yesu asifiwe. Okata eng eut olenji, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Walimu 56,000 wapya mwaka huu. Vile vile tutaongeza waalimu wengine 20,000 this year. Na ni kwa sababu tunatambua umuhimu wa masomo, kwamba mtoto wa Kenya asikose kusoma, kwa sababu itakuwa ni dhulma kubwa. Katiba ya Kenya inasema elimu ni kwa kila mtoto wa Kenya, na sio tafadhali, ni lazima. Education is not only compulsory, it is a must for every child of the Republic of Kenya. So tunataka kuhakikisha kwamba elimu inapatikana, jambo ya kwanza. Ya pili, tumesema vile vile ya kwamba wale watoto wanaenda TVET, TVET tunaongeza waalimu wengine 2,000 ambao watasomesha watoto wetu katika TVET, na tumeongeza pesa ya capitation shilingi bilioni ingine 5 ambayo itasaidia watoto wetu katika TVET. Pale university, for the first time, pia mauniversity zetu walikuwa na matatizo makubwa. Tumeweka budget ingine pale ya bilioni 46 kuongezea ile pesa ilikuweko, ndio watoto wetu wote wanaoenda university wapate nafasi ya kusoma, na tumefanya funding model mpya so that we can address the challenges ambayo iko katika masomo ya Kenya, because education is a premium assignment for the Republic of Kenya. It is the most important empowerment that we can give to the citizens of Kenya.
So hiyo maneno ya elimu, mimi nimefurahi sana ya kwamba nimekuja hapa katika hii function ya elimu. Last week tumetoa pesa shilingi bilioni 31 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma wiki hii kwenda mbele. Nataka pia nitangaze hapa ya kwamba kesho na kesho kutwa tunatoa zingine pesa bilioni 10 ya kusaidia bursaries kupitia kwa Constituency Development Fund. Wabunge wetu wote katika Kenya waanze kupanga vile watoto wetu ambao wanatoka katika jamii ambazo ziko na changamoto, the vulnerable communities. I am telling every member of parliament, between today and tomorrow, we are releasing another 10 billion shillings for the bursary program in all our schools in Kenya. Na vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tuko na mpango ile waziri amesema, tumeweka pesa ingine karibu bilioni 12 kuhakikisha ya kwamba transition ya watoto wetu katika JSS inaendelea mbele, because we want to make sure that our education system is appropriately and properly grounded so that we have a firm foundation upon which to build the progress of Kenya. So tutaendelea hivyo pamoja, na mimi nataka niwaambie ya kwamba kazi hiyo itasonga mbele. Na kwa sababu kuna maneno tutafanya katika hapa Kamagut Primary. Mimi najua kuna shule ya Ainamng'etik hapa. Nilianzisha nikiwa mbunge wa sehemu hii. So nitatumana huyu Machogu, atatafuta milioni 5 awaletee na mjenge. Najua kuna shule ya Sambut hapa chini. Mjumbe wenu amesema kuna maneno, kuna maneno amefanya, amefanya. Nitaongezea yeye pia shilingi milioni 5, nitatuma huyu Machogu akuje afanye hiyo kazi. Na kuna shule yetu ya Kamoret hapa. Hata mnasema ati mnanidai. Kamoret hapo, ni kweli. Nilikuja nikaita watu ya hapo, nikawaambia, badala ya sisi kugawana hii, ilikuwa kila mtu apate kipande kipande ya shamba pale. Tukasema tuachane na kugawana hii shamba, wacha tujenge shule, tuongezee ile ya shule, si ni kweli? So nikalipa watu wengine hapo na nilitumana pesa. Sasa mnarudi mnaniambia kuna ingine ilibaki. Kukecho kwek anan kot kalya? Anan kokas ole kokoet chichi ole.